Kabla sijaenda kule kwenye geto nikabidi nimpokee yule binti na kuja kuonana naye, ndo mimba imekubali, yani ile kama kwenye miezi 7 au miezi 8.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyopitia katika safari yake ya maisha. Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi sana, ikiwa pamoja na Mr. Gundi kumchukua binti Mwanahawa kwenda kulea ujauzito wake. Lakini katika makazi haya ambayo Mr. Gundi alikuwa anaishi, alikuwa aishi peke yake, alikuwa anaishi na rafiki yake, hivyo ikawa lazima kuishi naye pamoja na kulala naye pamoja. Lakini ilifika wakati rafiki huyo wa Mr. Gundi aliamua kuacha makazi yale na kuchukua kile kilichokuwa chake na kuondoka zake. Maisha ya Mr. Gundi na binti Mwanahawa yakaanza rasmi wakiishi wao wawili, lakini wakianza kuwa tabu sana, maisha ya kulala chini. Na sasa Mr. Gundi amefanikiwa kuanza biashara yake ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri. Mwisho kabisa tuliona Mr. Gundi amepigiwa simu na Zawadi akiomba kufanya mazungumzo na Mr. Gundi. Je, Zawadi atakuwa na lipi la kumweleza Mr. Gundi? Na alikuwa wapi kwa muda wote huo? Pia alikuwa anapanga nini kwa Mr. Gundi? Nikualike sana katika sehemu ya 4 tuweze kujua ni kitu gani kitaendelea.
Sina uzoefu mkubwa sana kwa kipindi hiko sikuwa na uzoefu mkubwa sana. Hata sasa hivi sina uzoefu, sina experience ya kumwangalia mwanamke na kumwangalia hii mimba ina miezi mingapi, kwa kumwangalia tumbo siwezi. Lakini ilikuwa kubwa, yani imekubali, yani imekubali. Na nyumbani nayo imekubali. Yani ina maana hao matumbo yao ilikuwa kama yafanyaje? Lakini uzuri wa nyumbani yeye yani ilikuwa tumbo lake sio kubwa sana, lakini huyu mwingine ndio ilikuwa limekubali. Basi nikaenda naye pale kwenye kile chumba ambapo nimemwomba yule jamaa yangu, tumesalimiana vizuri, kaka hapa kwanza nikaenda nikamchukulia naniu, nikamuuliza umekula? Akaniambia nimekula. Nikamwambia basi ngoja nikakuchukue juisi. Nikaenda nikamnunulia soda jirani, nikampa soda yeye anakunywa. Ehe, nikamuuliza vipi, safi za kuadimika, safi, mbona kimya, namba yako sasa hivi ipatikane? Nikamwambia namba sio simu iliingia kwenye maji, sio hivi na vile. Nikamwambia hata namba yangu una namba yako nayo, lakini ndio hivyo, kutokana na mwanzo tulivyoviongea mimi kiukweli sikujisikia vizuri, kwa sababu uliniambia si uniende mjini. Akawa analalamika. Nikamwambia basi tuachane na hayo, kikubwa ambacho wewe kimekuleta leo au kimekufanya unitafute ni nini? Akaniambia bwana, kiukweli mimi nimekutafuta, nimezunguka, nimekaa siku zote, kiukweli huu mzigo ni wa kwako. Yaani mimba ni ya kwako, hamna mtu mwingine, wewe ndo mimba ya kwako. Kama vile ulivyoniambia mwanzo niondoke, niliondoka tu kwa sababu ya hasira, lakini mimba ni ya kwako. Ndio maana nimerudi kama unavyoniona kwenye hali hii, ili mwisho wa siku nijue nini kinachoendelea. Nikamwambia sawa, kama mimi nilivyosema mwanzo, mimi hiyo mimba sikatai, wala mimi sikatai hiyo mimba, mimi nakubali, lakini tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi mimi na nini, na mwanamke naishi naye, na huyo mwanamke naye ni mjamzito, yaani unavyojiona wewe na yeye mnalingana hali zenu. Kwa hiyo hapa mimi nikisema wewe nikukubali sasa hivi hivi, fikiria nina maisha gani ambayo mimi nakuweza kukaa na wanawake wote wawili, na yule mimi nimekabidhiwa na ndugu zake. Leo hii kama mimi nitakubali na wewe utaeleza wazazi wako, na maana nitakabidhiwa na wewe tena. Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Niliongea naye kibusara sana. Yaani niliongea mpaka ikafika kipindi mpaka na mimi chozi ikawa inanitoka. Nikamwambia nakuomba, nakuomba, fanya wewe mwenyewe hiyo mimba. Ni mimi lakini fanya wewe mwenyewe mimba kama bodaboda labda amegongwa na gari amekufa. Lakini mimi sisemi hivyo kuwa naikana. Kama kutakuwa kuna shida yoyote, kuna tatizo lolote, muda wowote, we niambie bwana, mimi kuna shida 1 2 3, yani tutashirikiana, yani tutashirikiana kwa hali na mali. Lakini nikisema nikubali au nikisema nitengeneze mazingira ya kukuaminisha kuwa bwana mimi nimeikubali kwa mikono yote, kwa sasa hivi nitakudanganya, kwa sababu hali yangu wenyewe mimi mwenyewe bado nanga inapaa. Na kuomba, na kuomba, najua wewe bado upo kwa wazazi wako mpaka imefikia hali hii, wazazi wako hawakuweza kukutimua, lakini yule mwenzio ametimuliwa na nimekabidhiwa na mwenyekiti juu kabisa. Sasa nidanganye? Yule binti alilia sana, alilia sana. Akaniambia sawa, kama umeamua kusema hivyo sawa, haina shida. Akaondoka yule binti. Alivyoondoka mimi nikarudi zangu nyumbani. Kuna nyumbani maisha mengine akawa yanaendelea. Sasa kumbe kuna siku mimi nimetoka nimeenda kwenye sanaa, kumbe yule binti alikuja mpaka ofisini, alipeleleza, akaambiwa bwana huyu mtu anaishi sehemu fulani na ana kiofisi chake kipo sehemu fulani. Nipo kwenye mazoezi, sina hili wala lile, nimemaliza mazoezi narudi nyumbani.
Nimerudi kwanza, nimerudi nyumbani, nimeenda nimeoga. Baada ya kuoga mara sio mazoezi, mama mmegaragara, kuna muda mwingine unapeana sini za ajabu ajabu, mara si ufanye hivi, mara umezimia, mara ufanye sini kibao kibao. Basi unarudi tena mijasho mchafu, huwezi tena kurudi kukaa ofisini. Kwa hiyo narudi, nikirudi napitia nyumbani naoga, nikishaoga ndo naenda ofisini pale nampokea. Unakuta labda kwenye mida labda saa 12 hivi na nusu, umeona, au muda mwingine saa moja moja kasoro. Yaani tumechelewa sana saa moja moja kasoro kabla ya kigiza ndo tuna na mimi muda mwingine huwa naomba ruhusa, jamani mimi naomba. Na hao walikuwa wanajua kwa sababu hata baadhi ya wasanii walikuwa wanakuja pale wananipa company, umeona, wengine wanakuja wananunua chips pale tunacheka, wananisaidia kumenya viazi. Basi nimerudi nyumbani nimeoga ili niende ofisini. Shangaa nimefika ofisini pale namuuliza mnakula nini, kwa sababu mimi nilikuwa asubuhi wana nani labda naacha hela vitafunwa, wanaenda wananunua vitafunwa, umeona, anapika chai kama mimi ananiletea muda mwingine au nakunywa pale pale kabla kwenda ofisini. Mchana namuuliza bwana, utapika chakula, utapika nani, utapika ugali, au kama umechoka basi mje uje uchukue chips. Ilipofika muda huo naenda ofisini, kabidi nimuulize kama ilivyo kwa utaratibu wetu, bwana utapika? Akaniambia bwana mimi leo sipiki, utakula chips au utakula nini? Hakujibu. Nikaona kama mtu fulani amenuna. Basi mimi nikabaki ofisini pale, akaenda zake nyumbani. Mimi nikauzauza pale, nimeuzauza mpaka ikafika muda wa kufunga. Nilikuwa nafanya biashara ni mimi mwenyewe, namenya viazi, nafata kuni, nafanya simi, natafuta mishkaki, nafata kuku, sina vitu vyote nafanya mwenyewe, kwa jeshi la mtu mmoja. Basi nilirudi nyumbani, unajua tena kazi ya moshi moshi, nikaingia bafuni, nimeoga. Baada ya kuoga nimerudi, nimewekewa chakula, nakula na mwana mwenzangu kama kanuna fulani. Unajua tena mtu unavyokuwa unaishi naye lazima umjue, lazima umjue, yani yule akinuna unamjua bwana hapa huyu kanuna. Na kuna kununa ambao unajua bwana hapa tu labda nimemwambia jambo ambalo limemkwaza, na kuna kununa kakwazika na jambo fulani ambalo yani hilo liko nje ya nyinyi wenyewe. Kwa hiyo niliona ile hali ya serious, nikabidi nimuulize vipi, mbona mwenzangu kama umenuna? Sasa ukininunia wewe unafikiri mimi nitaishije? Umeona, unajua tena muda mwingine sanaa zimetuharibu. Kabisa. Sasa niendelee kumfurahisha, naona mwenzangu yuko serious. Katika kumuuliza kabidi anieleze, bwana mimi kwa ofisini pale kuna mtu amekuja anaitwa Zawadi. Kwanza alivyotaja hilo jina, yani nahisi yani si ndo anasema moyo unalipuka, si moyo ulienda mbali, yani nahisi ule moyo yani kama kutoka ulitoka ulienda hadi Arusha, pap, round about ile Arusha ile ukaenda pap, alafu ukageuza, yani moyo uliruka. Lakini kwa sababu ndo unajua tena, unajua wanaume sisi tumeumbwa kuna nini kuvumilia na yeye, na kuna vitu ndani kwa tunapita kwa jifano unakaza hivi usoni, lakini moyoni unateketea, yani ndani ya moyo humo damu zinamwagika. Umeona, au tumboni humo utumbo wote umekatika katika, lakini machoni unaonyesha unatabasamu. Kweli ile jambo lilinishtua vibaya mno. Zawadi, nikamwambia Zawadi, nikamuuliza hivyo hivyo Zawadi, akaniambia mnene mnene hivi, ana miguu minene. Kweli yule binti ana miguu minene, yani ana miguu minene, yani ana miguu fulani, si tuseme ya bia, si ya tembo, yani yule ana miguu ya tembo. Umeona, ana miguu, ana guu fulani hivi. Basi akaniambia ana miguu minene, ana miguu minene. Alivyoniambia tu kwanza Zawadi, mimi nikashajua leo. Nikamwambia vipi? Akaniambia bwana yule alikuja, nikajua mteja, mimi nimesimama hapo kabatini, kaja ananiuliza nani yuko wapi, Idi au Mr. Gundi? Nikamwambia Mr. Gundi hayupo, sema unataka nini? Akaniambia mimi nina shida na yeye, akirudi mwambie Zawadi alikuja. Nikamwambia kingine alichosema, nikamwambia akusema hamna alichosema, ila yani ameonyesha kama dharau fulani, yani kama mtu kama ananinyali, yani kama unajua tena wanawake wanavyokuwa wanakutana wenyewe, alafu tayari yule nishamwambia nina mtu, yani yule Zawadi alikuwa anajua kama yule mimi ndo mtu wangu, ila yule nani ambaye naishi naye hakujua kama yule mimi nani mtu wangu au nilikuwa naye kwenye mahusiano. Basi akaniambia amenijibu kwa dharau sana, yani anadharau sana yule binti yule. Sasa mimi nilivyokuwa naongea vile, unajua tena mwanaume unajiongeza, nikaona hapa nahisi yule Zawadi kweli itakuwa kama amemnyali, kama amemnyambua fulani hivi. Basi nikamwambia basi sawa, mimi nitamtafuta. Ni nani yako? Nikamwambia nitakueleza, lakini yule ni rafiki yangu, tulikuwa tumesoma wote. Sasa kuna kipindi alikuwa ananiona kule nyumbani, sasa hivi anioni kwa sababu yeye mwenyewe anakaa maeneo ya juu huko. Hata shuleni, kati tunaenda shuleni kipindi fulani ilikuwa yeye ndo ananipitia, tunaenda wote shule, nilikuwa najikanyaga kanyaga. Basi unajua tena wanawake tena ukimbembeleza nini, wanawake mioyo yao ina mepesi kusamehe, lakini inapoamua sasa hapa imefika mwisho mwisho, lakini ni wepesi sana kusamehe kwa muda huo. Basi Pale aliisha, japokuwa alikuwa na kinyongo sijajua nini, lakini kwa pale aliisha.
Kwa hiyo yaliisha.
Basi tunaendelea, maisha mengine yanaendelea hivyo hivyo, maisha mengine yanaendelea. Nakumbuka siku akaja akanipigia simu Zawadi, akanipigia simu nikapokea, hello. Hivi nikuulize kitu?
Nikamwambia niulize. Kwa hiyo yule mwanamke wako ndo amana sana kuliko mimi? Nikamwambia kwa nini? Yaani mimi nilijua si mwanamke gani, kumbe ndo yule. Nikamwambia ndo yule ndio. Kwani ana shida gani? Nimeenda ofisini kwako pale, kwani hajakwambia? Nikamwambia kaniambia. Kwani na wewe ulimfanya nini? Kwa sababu amelalamika sana. Nimfanye nini? Ama nilichomfanya? Nikamwambia mbona na yeye amelalamika, na wewe kama unataka kutoa lawama, kwani nini kilichoendelea? Akaniambia hamna kilichoendelea. Mimi nataka nikuulize tu kama mwanamke wako ndo yule. Kwa hiyo hizo siku ambazo mimi si umeniambia mimi si mimba si ni na nini? Kwa hiyo kumbe una mwanamke mwingine, kama ulikataa mimba yangu, ina maana kama umekataa mimba yangu, kwa nini sasa umempa mwanamke mwingine mimba? Mimi kimeona sema ungejua, yani wewe na yule mimba zenu zimefatana na wote mlikuwa kwenye mahusiano na mimi, lakini kila mmoja kwa yani kila mmoja kwa wakati wake. Lakini sikuweza kumwambia hayo, nikabidi mimi mwenyewe tukimuona sana huyu angejua huyu. Na wa kwanza kuniambia alikuwa
Aliyakuwa yeye pia ndo alisababisha wewe unini.
na wa kwanza kuniambia mjamzito alikuwa yule nani Mwanahawa. Basi tumeongea ongea pale, aliongea maneno mengi sana, unajua kuna maneno mengine tena mtu huwezi kuongea, umeona. Basi kakata simu, alivyokata simu mimi nikawa naendelea na maisha yangu ya kawaida hivyo hivyo, biashara biashara. Nakumbuka kuna siku moja yule mwanamke alienda, alikuwa nyumbani anapika. Kiukweli yule alikuwa paka, yani paka dalili ya mwisho, yani useme si ndio ilikuwa mwisho, naweza nikasema mwisho. Alikuwa anafanya shughuli zake, anafua, anapika, anaosha vyombo, yani shughuli zote anafanya. Yani sijui niseme alikuwa sijui hivi, yani niseme sijui mwili wake si upo vipi. Yani hata tumbo lake lenyewe, yani mtu tu ambaye muelewa, umwangalie sana. Unaona, kwa sababu alikuwa anavaa hijabu. Umeona, afu hijabu na unajua hijabu ile kubwa, muda mwingine anavaa kanga na kwa kama anaeka na mikono ndani. Kwa hiyo mtu kumgundua labda umwangalie usoni, na alinenepa, alikuwa amenenepa fulani. Basi nakumbuka siku hiyo yule mwanamke baada ya kufanya shughuli zake alikuwa anakuja ofisini pale kwa ajili ya kuniletea chakula. Nashangaa kabla hajafika ofisini, yani kama nyumba ya, yani pale nilipokuwa mimi, nyumba ya pembeni yake kulikuwa kama kuna kinjia kama kichochoro fulani hivi. Nashangaa amefika kwenye nyumba, yani ameegemea, kama ameilalia ile nyumba kwenye na ukuta hivi, afu kama miguu anaibana hivi. Sasa mimi nipo ofisini kwa sababu ilikuwa mida kama kwenye saa 9 hivi, saa 8. Sasa mimi nikajiuliza yule vipi? Mimi nikajua tu labda anazingua ananitania. Basi mimi naona mtu yuko serious. Nikabidi nisogee niende paka pale. Kufika pale nikamuuliza vipi? Akaniambia mimi nimetoka nyumbani nilikuwa nasikia kujisaidia haja ndogo. Umeona? Nimejisaidia lakini nimefika hapa naona tena kama haja ndogo nataka kutoka, sielewi kwa nini nakuwa hivi. Yani hapa nahisi yani kama nataka kutoka na wakati nimetoka kujisaidia muda huu. Nikamwambia sasa unajua tena mimi mwenyewe tena ndio hivyo mwenyewe bado mimi mwenyewe sina anachokielewa.
Hamna anachoelewa.
Basi nikamwambia basi kama ni hivyo rudi nyumbani. Mimi nikachukua kile chakula nikaenda nacho ofisini. Nakumbuka na hata kuna kipindi fulani yule mama alikuwa ametoka kule kijijini, alikuwa amekuja kwenye ile nyumba yao. Basi baada ya kuniambia vile, nakumbuka siku ilikuwa jioni, mimi nikatoka nikaenda paka kwa yule mama, nikaenda kumueleza, maana alikuwa analalamika, nadhani baada ya siku ile na kesho yake tena alalamika hilo jambo. Nikaenda kumueleza. Kwenda kumueleza akaniambia, baba, inatakiwa uwe tayari muda wowote. Yaani dalili hizo unazoniambia kwa mimi utu uzima wangu, hizo dalili yani zinaonyesha kabisa dalili za mwishoni. Sasa yule mwenzangu na mimi akati ile mimba, akati ujauzito unaingia, kwa sababu mwenyewe anavodai mara kwanza kati siku zake ya nini usui, siku zake hazioni, anadai yeye mwezi wa kwanza ulipita akuona, mwezi wa pili si ilikuwaje kuwaje, si aliuona, lakini ilikuwa chache sana. Kwa hiyo yeye alianza kuhesabia, yani katika miezi ambayo sisi tulikuwa tunahesabu, yani mimi nilikuwa nahesabia miezi 8. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza akamwambia bwana huu mwezi wa 8. Kwa hiyo na sisi tunajua bwana miezi 8. Bwana na mama yule tukamwambia bwana miezi mingapi, anauza miezi mingapi kwani? 8. Mama akaniambia kwa dalili hizo hapo ni inaonyesha kabisa kwa hiyo ni hatua ya mwisho.
Ya mwisho.
Basi mimi nikarudi nyumbani, tumekaa siku hiyo, tumekaa tunakula. Nikamueleza bwana mama amesema 1 2 3, akasema mimi sielewi mwenyewe nashangaa tu sasa hivi hali inanirudia rudia, kwa sababu kila hatua alikuwa ananieleza. Hata kuna kipindi unakuta mmekaa hivi mtoto anatembea na si mkono ule, unakuta kuna kipindi alikuwa ananiambia mtoto anacheza, nikamwambia Anacheza unajuaje? Unajua mimi nilikuwa sielewi kuhusu mtoto si kucheza si. Kuna siku alinigusisha mkono akamwambia, nani hebu mshike. Angalia, nikashika kweli, unaona kabisa mtoto yani kama kidole, yani kama mkono fulani au mguu hivi kabisa, unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Nilishtuka, yani kana staajabu. Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa ananiambia vile vile vinavyomtokea alikuwa ananiambia, lakini hilo la kutoka haja ndogo mara kwa mara tulikuwa hatujui, yeye hajui na mimi mwenyewe sijui. Basi tukawa tunaendelea kama kawaida, mimi naenda ofisini, anabaki nyumbani. Nakumbuka siku hiyo nimetoka ofisini nimeenda nyumbani, yeye alikuwa amesonga ugali. Huwezi amini mimi nimefika ule ugali, yani hata appetite ya kula sina. Nikajikuta tu hata appetite ya kula sina. Nimemega kama tonge mbili na yeye mwenyewe ananiambia mimi ugali leo sijisikii kula. Yani kwa damu zetu sisi kuaje kiukweli. Basi mimi nimemega kama tonge mbili hivi. Huwezi amini niliumwa tumbo, yani lilikata tumbo, lilinikata vibaya mno. Yani tumbo lilikata, yani kuanzia chini kwenye kinena likaja mpaka kwenye usawa wa kitovu, yani lilikata, yani unasema kama kuna mtu ananing'inia kwenye utumbo. Nikamwambia ni mpaka yeye akawa ananionea mimi huruma. Vipi? Nikamwambia tumbo linaniuma. Na nini basi tu ndo nikamwambia sio hospitali, nashangaa tu ghafla, ngoja tuone. Baadaye ile tumbo kama dakika kadhaa likaja likakata. Ni jamani, dunia ina mambo. Huwezi amini ile tumbo lilivyokata mimi dakika 5 6 mbele akaanza yeye kulalamika tumbo. Kaanza yeye kulalamika tumbo tumbo tumbo. Sasa mimi nikajua ananitania. Baadaye naona sasa yuko serious. Nikabidi nimpigie simu mama, nikamwambia mama, huyu mwenzangu hapa naona analalamika tumbo. Akaniambia sasa hapo baba inabidi ufanye mpango wa gari. Nikatoka nikaenda jirani kwenye nyumba pale nilipokuwa nakaa, kuna mzee ni yeye na mkewe ni walimu. Nikaenda nikawagongea, nikamwambia jamani, mimi kuna 1 2 5. Uzuri mwanamke alikuwa anamuona kwa sababu ni jirani. Nikaenda nikawaelezea nilivyoelezea, kulikuwa kama kuna kiugumu fulani, lakini nikamwambia mimi nitachangia mafuta. Umeona kipindi hicho nilikuwa najiwekea hela. Basi yule mzee akatoa gari, yule mama akaniambia basi nifuate, nikabidi nimfuate kwa sababu ilikuwa usiku, kwa sababu nimetoka ofisini mida kama saa 5 hivi. Nimerudi nyumbani mara kuoga, kula, tumekaa paka mimi naumwa tumbo, kupoa, yeye tena anaumwa tumbo. Ilikuwa kama mida kwenye saa 7 sana, kama mida saa 6 hivi nadhani. Kama saa 6 inaenda saa 7, saa 7. Basi nikamfuata mama yule haraka haraka. Njiani mambwa ananibokea, kuna mtaa mmoja, kuna sehemu kuna mbwa vibaya mno, yani mbwa unaweza kusema mbwa kama sisimizi. Basi nikapambana hivyo hivyo, maana nimemwagia michanga mara nini, tukaenda paka kwa ule, nikaenda paka kwa ule mama, nikamchukua, tukapita njia nyingine, tukafika paka nyumbani pale. Kufika nyumbani kwa ule uzuri, yule mwenye gari akawa ashafika pale, akaingia ndani, akaambia mwanangu jikaze, akaingia akamfunga kanga kwenye nani, kwenye akamfunga kwenye tumbo hivi kidogo kama kwa chini, akamfunga kanga, akaambia haya mbebe sasa baba hapo. Na yule mzee akaja akaanza kumbeba tena hapo kikili kikili, unajua tena ujana nguvu tena, nguvu zipo. Nikambeba kikili kikili paka kwenye siti ya nyuma tukamweka, akawa amekaa na yule mama sasa, amekaa amemshikilia kama amemwegemeza kichwa chake kwenye kifua chake. Basi tukawa tunaenda sasa, tunaitafuta, tunatoka Kionda tunaitafuta nani, tunaitafuta Morogoro mjini ambao ni kwenye hospitali kubwa sasa. Umeona? Basi tupo njiani, yule analalamika, analia, analalamika. Mama, mimi kama unavyojua tena nadhani wazazi ambao wamenini wanaelewa uchungu unavyokuwa. Basi analalamika, analalamika, mimi nashukuru Mungu mpaka hospitali. Kufika hospitali pale wakampokea, walivyompokea wakamuingiza ndani, huko kumuingiza ndani akaja nesi pale akaniambia haya, nani mhusika wa huyu alioingia, nani mjamzito alioingia? Nikamwambia mimi mama, nikupo na mama pale. Akaniambia haya, inatakiwa 2013 hiyo 2014, kwa sababu ule ujauzito amepata 2013 mwishoni, yani amepata 2013 katikati kama kwenye mwezi wa 7 wa 8, ina maana ilikuwa 2014 hiyo 2014, kwa sababu mwanangu amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 11 2014, kwa hiyo ilikuwa 2014. Basi akaniambia bwana, inahitajika vifaa vya kuzalishia. Nikamwambia ndo nini na nini? Akaniambia ukienda tu hapo nje kuna duka hapo, utaenda utanani, utawaambia watakupa, kwa sababu vifaa hapa vimefanyaje, inatakiwa kila mtu mjamzito aje na nini na vifaa vyake. Basi nikaenda mimi nikachukua na nini, nikachukua vifaa vile, kaenda nikampa yule nesi, nikampa yule nesi. Sasa nimekaa pale nakwambia roho inadunda, yani roho inadunda, yani roho, moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, kwa sababu ile ekaeka jinsi tulivyotoka naye nyumbani, anavyolalamika vile, hajawahi kupitia yani katika maisha yetu, sijawahi kusikia akilalamika labda sijui tumbo au labda kichwa au kuumwa au kuwa na hali mbaya kwa design moja au nyingine. Kwa hiyo ilivyotokea jambo lile, kiukweli nilishtuka sana. Yani nilikuwa na hofu.
Afu huwezi amini pale hospitali wakati nipo nje nimesimama, mara anapitishwa mtu na kitanda, katoka siku kufanywa operation, anapitishwa anapelekwa chumba kingine. Mimi moyo unalipuka. Kuna kipindi kapitishwa mtu kafunikwa, anapitishwa anatoka kwenye huko wazazi anaenda kwenye operation sijui. Mara kuna mtu katolewa kwenye operation sijui ndio kafa sijui kafanyaje anapita. Wewe bwana wewe, nilipitia wakati mgumu sana kiukweli. Nilipitia wakati mgumu sana. Basi nimekaa pale, mama akaniambia usijali. Mama akanatoka anaingia mule anachungulia anarudi. Anachungulia, kuna muda akaenda akazamia huko, mimi nimekaa pale nje. Okay, yani huyo ni mama yake wa kambo. Yani hata ile mwanzo anakuja siku nikabidhi, anamwambia wewe mjamzito, mama yake yeye huyo alishaachanaga na baba yake muda mrefu.
Ndio
Kwa hata kulelewa amelelewa na huyo mama yeye.
Kama mtoto.
Basi yule mama akawa amezamia ndani, mimi nimekaa pale pressure pressure, nawaza itakuwaje. Basi nimekaa kama imepita kama dakika 15 hivi baada ya yule mama kuniacha pale. Nashangaa yule mama kaja ananiambia, bwana nakupa pongezi, umefanikiwa kupata mtoto, amejifungua salama, uko tayari kuzipokea, ujue mtoto gani? Nikamwambia nipo tayari. Upo tayari kwa mtoto yoyote? Maana vijana asilimia kubwa hasa nyinyi wanaume wengine wanakuwa na tayari kwenye akili yake, bwana mimi namtaka mtoto wa kiume. Na ni kweli hata mimi nilikuwa napenda sana nini mtoto wa kiume. Akaniambia upo tayari kupokea habari kujua kama mtoto gani? Nikamwambia nipo tayari, kwa sababu yoyote utakayeniambia kama wa kike wa kiume ni mwanangu. Akaniambia bwana hongera, umepata mtoto wa kike, umempata mama yako. Nikamwambia nashukuru. Kikweli nilikuwa kama nina dhana hiyo ya kuamini watoto wa kiume, lakini baada ya kuambiwa vile nikajikuta nimetoka kwenye ile dhana, kwa hiyo nikawa naingia napokea kwenye dhana ya kuwa baba, kwa dhana ya kuwa nimepata mtoto.
Umepokea sasa kwa mtoto wa kike.
Basi na unajua tena mtoto wa kwanza tena anavonoga, maana huyo mtoto mie alininogea kweli kweli. Nikabidi nifurahie pale. Akaniambia basi kwa hapa nasubiri, nabidi tusikilize wanasemaje manesi humu ndani, maana kuna utaratibu ambao upo natakiwa tukamilishe na tuweze kujua kama kesho ataondoka muda gani au ataendelea kuwepo hapa, kwa sababu anaangalia hali ya mtoto na mama kwanza. Kaambia sawa, kama unavyojua hospitali. Nikamwambia sawa. Basi tumekaa pale, huwezi amini mimi sikulala usiku ule. Nimekaa pale mpaka asubuhi. Asubuhi kulivyokucha nikatoka nikaenda nje ya geti ya nani hospitali pale, nikanunua nani uji, nikanunua uji, nikanunua supu kwenye container, yani nikanunua makablasha yote, nikanunua makorokoro, supu, uji, yani aanze uji kwanza aje supu, umeona. Basi nikapeleka pale, akampelekea ndani mule akala. Alivyokula kuna muda akawa anatoka kwa ajili ya kwenda kunawa, katoka mwenyewe kafunga kama kibubu fulani tumboni, anatoka namuona anapita hivi kama unajua mtu ambaye ametoka kwenye uzazi, ametoka tu kwenye uzazi anakuwa atembei kama mtu ambaye mzima kabisa. Basi akawa anapita kwenye ile corridor, anatembea anaenda kwenye kunawa kwenye mabomba, mi anapita pale kama ametabasamu fulani, kama ameonyesha tabasamu fulani. Basi na mimi nikabidi nitabasamu, na mimi nikatabasamu pale. Kiukweli nikawa najisikia furaha kumuona ametoka, maana nilikuwa bado nawaza, je, mama huyo vipi? Kwa sababu kwa jinsi kwa kipindi kile, kwa kutokana na uzazi wa kipindi cha nyuma ulivyo, hata mimi kuna matukio mengi ambayo nilikutana nayo, umeona, kuhusu uzazi naelewa. Kuna wengine huwa wanafariki katika uzazi, kuna wengine huwa wanapata nani, huwa wanasema kifafa sio cha nini sijui mambo ni mengi. Kwa hiyo nilikuwa na hofu, lakini nilivyomuona vile ametoka anatabasamu, basi na mimi nilimuonyesha tabasamu, nilifurahi kwa kweli. Basi tumekaa kaa pale mida ya mchana. Huwezi amini, katika hizo purukushani zote zinaendelea, ndugu zangu wanajua, lakini yani kujua ile kwa kudosa dosa tena watu ndio wafanya kuwaambia, umeona. Basi
Na hakuwahi kuuliza.
kuna kipindi nilienda kwa baba, aliniuliza, bwana, nasikia una mwanamke. Nikamwambia, nikana jikatakata, nikamwambia ndio. Vipi, unataka kuoa? Nikamwambia hapana, sio kama nataka kuoa. Nikaona nikisema nataka kuoa ina maana mzee mimi tena hata unihesabia, kwa sababu tokea nilivyomaliza tu shule ndo nikajiingiza mtaani kwanza maisha ndo nakuja nampata huyo binti nakabidhiwa. Kwa hiyo nikasema nataka kuoa, nikisema nataka kuoa ina maana tayari umejiingiza kwenye ndoa, ina maana mzee katika hesabu
Na wewe katika prosesi zote hizo tangia unakabidhiwa mpaka mnapitia yote hayo, haukuwahi kumtamkia mzee wako?
sikuwahi kwenda kukaa naye hivi kumweleza. Nilikuwa naogopa kwanza namfesi vipi, japokuwa ndio yeye alikuwa anajua kwa kusikia sikia na mimi aliniuliza, lakini kuna siku nilimwambia ndio kuna mwanamke naishi naye na ni mjamzito naishi naye, akaniambia yani mzee kutokana na mimi niliyakurupukia maisha, unajua tena mzazi.
Alikuacha.
Akaniambia sawa, Maisha vipi? Nikamwambia safi. Na hata kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto, nikaenda bana niuliza maisha vipi, niambia safi. Yaani unakuta hata kama nina jambo ambalo na zigo la misumari imelibeba, akiniuliza vipi naambia safi. Kumbe nagugumia, nasema nikisema niseme ataniambia si ulikimbilia maisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa kusema bwana nataka kuoa au nataka yule mwanamke nimuoe hivi na hivi, japokuwa ndio nilikuwa natamani. Nikaona nikisema hilo swala la kuoa ina maana mzazi atanitoa kwenye fungu la mtoto, sababu mtoto kama kawaida mtoto labda kumwandalia labda alikuwa ananifikiria kunipeleka hata labda VETA au kunipeleka kwenye fani yoyote, na maana nikishamwambia nataka kuoa, ina maana tayari mimi ni nani? Ni mzazi, ni mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa naogopa hapo. Basi wakaja rafiki zangu pale, kuna baadhi ya rafiki zangu wakaja pale wakananiu getini pale hospitali, wakaniona pale, nikamwambia nadhani mchana tunaweza tukaruhusiwa.
Hospitali
Akaniambia basi sawa. Na wenzangu wale naniu tulikuwa tunafanya naye sanaa walikuja, umeona, akawa ameniona pale, amenipa hongera, wengine akamwambia basi tutaonana nyumbani, nikamwambia sawa. Kuna wengine walinipigia simu, nikamwambia sawa. Kwa hiyo kampani ndio nilikuwa nayo kubwa. Basi ilipofika mida ya mchana tukaruhusiwa, nikatafuta taxi. Taxi ile ikawabeba wale, maana alikuwa yule naye alikuja dada zake, sababu yule kwao wamezaliwa wanne. Huyo ambaye huyo nani mzazi mwenzangu, wao wamezaliwa wanne. Wakaja pale, walikuja pale hospitali dada zake wawili pamoja na mama yake. Kwa hiyo ile gari ilikuwa mimi tena ile taxi kupanda siwezi, kwa sababu tayari watu washakuwa wengi. Nikamwambia basi nyinyi pandeni, nikalipia pale na hela nyingine nimempa mwenyewe, kuna hela nilimpa mama na kuna hela nyingine nilimpa yule mwenzangu, kwa sababu si unajua ndo nyumbani pale ndo mwanamke ndo nini, kama kuna kitu anaweza kwambia kitu fulani hakipo. Nikatoka pale nani kwenye hospitali kubwa, nikaanza kuitafuta stand ya ice. Kipindi hiko ninachozungumzia mimi stand ya ice bado ilikuwa Morogoro mjini pale pale. Umeona, nikaenda stand ya ice, nikapanda gari za nani za Kionda. Basi huyo nikafika mpaka Kionda, sehemu moja inaitwa kwa Chambo, nikashuka nikachukua boda boda, nikaenda mpaka nyumbani. Kwenda nyumbani pale mashemeji wale wakaanza kupiga vigelegele, hongera. Mimi tena pale nikawa nafarijika, unajua katika nyumba yangu haikuwahi kuja familia kama vile, nikawa nafarijika, japokuwa mama yangu ndo alikuwa anakuja. Kuna kipindi mama alikuwa anakuja anamuona anaondoka, lakini alikujaga nakumbuka, yani ilikuwa kwa kuficha sana, yani kuna muda akiniuliza naambia yupo kaenda kwao, yani naficha ili bado nisionekane mimi mtu mzima nina familia. Baada ya kunipokea pale akaniambia, sasa hapa sasa ndio hivyo shemeji, kama hivyo wake zako tupo, najua wewe hapo sasa kama umekula bidi tufanye mpango wa kula. Nikamwambia si sawa. Nikazunguka nyuma, nilikuwa na kuku kule nyuma, kwa sababu wale kuku wale nilikuwa nimewekea kama wavu fulani. Kumbuka tuliondoka usiku, kuku wale sikuwafungulia. Kwa hiyo wale kuku wangu wale, umeona, niwachukua nilikuwa naishi na nawafuga pale pale nilipokuwa nakaa. Na kiukweli nilikuwa na mkono wa kuku, yani pale nyumbani nilipokuwa nakaa nilikuwa na kuku zaidi ya 40. Yani hao wakubwa tu. Umeona, na majogoo kama 6 hivi. Basi nikazunguka nyuma nikatafuta jogoo ambalo kubwa kubwa, tena kuna jogoo linapiga piga wenzia ambao wanachipukia, kuna vivulana ambao vilikuwa vinachipukia, ndio kana vipiga, nikakamata lile lile nikalichinja lile, nikaandalia pale vizuri, mama yule akaandaliwa supu pale akanywa. Basi nikatoka nikaenda nikamueleza, maana yule dada yangu yale ambaye mwalimu naye nilimueleza, wote jamaa zangu nilikuwa nimewaeleza. Basi yule akaja pale akaniona, akaja tuseme alikuja kutusalimia, akatusalimia. Hapo ndo kipindi hiko ndo tupo na iko kigodoro sasa, iko kidogo tumetandika chini. Basi yule dada akaniita pembeni akaniambia, Edi, ndo kama hivyo ushakuwa baba sasa, Mara tunataniana sasa, akaniambia, shoga yangu tunafanyaje sasa? Ushakuwa baba, niambie shoga yangu, una hela? Kwa sababu mtoto anatakiwa nani unepi, anatakiwa sui nini, kwa sababu hawezi kuvaa matambara muda wote, na matambara huwa muda mwingine anafanya anawahi mtoto anakojua mara kwa mara, atamvisha matambara mpaka saa ngapi? Nepi kidogo inakuwa nzito, umeona. Basi nikamwambia sawa, basi kama hivyo basi kesho inabidi twende unipeleke wapi? Unipeleke nani, unipeleke mjini nikanunue vitu vya nini vya mtoto. Akaniambia hela unayo? Nikamwambia nimejipanga panga hivyo hivyo. Akaniambia si sawa. Tukakaa pale na wale nani, kwa sababu ile chumba nyumba ilikuwa chumba na sebule. Kweli ile usiku wale wakakaa wakamwangalia angalia nani wale dada zako, wakamwangalia mwangalia yule mdogo wao. Wengine wakasema wala sisi tumekuja tu ghafla, akaondoka kwa akabaki yule mama. Mama ndo akawa anamwangalia. Basi siku ya pili tukatoka mimi na yule dada tukaenda paka mjini kwenda kununua vitu tena. Basi huwezi amini tulivyoenda kununua vitu, basi akanipeleka kwenye maduka ya nguo za watoto. Nikamwambia bwana, mimi nataka nguo ambazo kidogo, ambazo hata mtu akija kumuona mtoto aonekane kidogo, visio vinguo nguo tu. Twende kwanza kwenye duka ambalo Nguo ambazo kama special fulani hivi. Basi ukaenda ukachagua nguo, tulichagua nguo za special yani kuanzia 20,000, nakumbuka ilikuwa 20,000, 25, tukanunua nguo, tukanunua visoksi, tukanunua sijui beseni, tukanunua sijui kuna kitenga fulani kama kidude fulani cha kumfunika mtoto kama kuna mbu, tukanunua kuna kigodoro cha mtoto, tulinunua vitu yani pale kwa hela ambayo nilitumia ilikuwa kama 300,000. Na yule dada baada ya kutoka kwenye duka vitu sasa vile tumevikusanya, tunataka tutafute bodaboda kwa ajili ya kwenda navyo mpaka stendi tuvipakize turudi navyo nyumbani. Yule dada kwanza akaniambia, yani mimi sijaamini kama una akili ya hivi. Kumbe una akili hivi. Yani sikutegemea nilivyokuwa nakuona vile nini unapambana vile biashara chako chenyewe ndo bado una nini unapambana. Yani nilikuwa sijui vile unakuja unasema, yani sikujua kama ndani utakuwa na hela hivi. Yani mimi nilikuwa nakutega tu na kuangalia. Kiukweli mdogo wangu umefanya jambo la muhimu. Nilikuwa na hela nitaka nikuongezee, lakini hela sikupi. Hela nitakupa. Nitaenda kumpa nani? Kumpa mkeo anunue hata kitenge, au nitaenda nitanunua kitenge. Basi tukapita sehemu kuna maduka ya nini ya nguo nguo hizi za kina mama, akanunua kitenge. Akanunua kitenge sio na kitu gani mwenyewe cha mwenzie, akaniambia bwana hii siri yangu, akanunua vitu vyake mwenyewe akafungasha, tukarudi paka nyumbani. Sasa bwana, kumbe bwana kwenye maisha kuna muda mwingine unaweza ukawa unafanya jambo kwa ajili ya furaha au kwa ajili ya kujitoa kama mzazi, kumbe kwenye jamii unaweza kuonekana kwa picha nyingine tofauti. Basi mimi nilivyorudi na vile vitu tena tenga, yani tuseme vitu nilivyorudi navyo, yani mtu unaweza kuviona vile vitu unasema huyu mtoto baba yake ni tajiri. Sababu nilinunua vitu vyote ambavyo vya gharama gharama, yani sio vya gharama, ila ni vitu fulani ambavyo ni special kwa ajili ya mtoto, vyote vya special vya mtoto, sio vichupa, sio vya kunywa maziwa, sio nini, yani vikorokoro vyote. Na ambaye ilitoka 300,000. Fikiria 2014 300,000 ni hela. Yaani ukizungumzia 300,000 2014, 300,000 ni hela ndefu. Umeona? Basi kipindi nimerudi sasa pale nyumbani na yule dada tu, vitu vile wanapokea wale wananani, wanapokea vile vitu wanavichambua. Yule mama, nakumbuka kuna dada yake mmoja alikuwa hajaondoka, alikuwa yupo kwenye ile nyumba yao, mmoja ndo aliondoka. Basi wakavichambua chambua vile vitu, akawa ameangalia vile vitu. Basi tukawa tunaendelea na maisha mengine tena pale kama hivyo tena, mzazi akawa mama yake anamwangalia. Imeendaenda baada sasa yule mzazi imekaa kama siku 10 hivi, yule mama akaniambia, bwana, mimi kuna jambo nataka tuzungumze, lakini ngoja ifike 40. Nikamwambia sawa, lakini ungeniambia tu, unaona kama unanitisha. Akaniambia hamna, ngoja 40 ikifika nitakwambia, atavotoka mtoto nje nitakwambia. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa mpaka ilipofika hiyo 40. Yule mama akaniambia, bwana sikiliza, huyu bwana mimi nilikukabidhi, huyu binti mimi nilikukabidhi kutokana na nini? Na ujauzito. Lakini huyu binti ana mzazi wake, huyu binti ana mama yake wa mzazi, mimi ni mama yake wa kambo. Kwa hiyo kitendo kile ambacho mimi wewe nilikukabidhi huko nyumbani huko, kuna maneno alikuwa anazungumzwa kuwa oh, amemkoadia mwanetu, kampeleka kwa mwanaume, sijui nini na nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo kama huyu binti leo amejifungua tayari salama na mtoto wako ndo huyu kama unavyoona ana afya na leo 40 ametoka 40 leo, huyu binti inatakiwa aondoke, arudi wapi? Nyumbani kwa baba yake. Kama kuna lolote bwana wewe nataka ufunge safari uje nyumbani. Sasa huwezi amini, alinichanganya sana. Yaani alinichanganya. Yaani taarifa hiyo kuniambia sasa ilinichanganya kwa sababu tayari nilishajitengeneza, yani nilishakuwa baba na nilishaanza kubeba majukumu ya ubaba na yani akili ishatanuka na nilishakuwa na nguvu na nilishajiaminisha kwa huyu ni wangu, kwa sababu kwenye hatua zote nikupo naye, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anapambana zaidi ya mimi na yeye mwenyewe.
Yaani ulishajiaminisha.
Basi huwezi amini, wakakaa wakaambia bwana huyu anatakiwa aondoke kweli. Siku hiyo akaambia tutafutie nauli kweli, nikatafutia nauli, wakapanda gari wakaondoka huko kwao. Waliondoka huko kwao, mimi sasa nikawa kama mtu fulani ambaye kama nimeluzi fulani hivi, umeona. Basi nikawa naendelea biashara, kwa sababu biashara ndo kila kitu, na kipindi kile nilikuwa sina fani yoyote.
Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 4 ya simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikukaribishe sana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Karibu sana.